Kumbe kugeuka kwetu upande, kuyaacha mausia ya Mungu, kuziacha sheria za Mungu, kuacha kutembea katika utaratibu wa kimungu hakujaanza leo. Kumbe kulianza mwanzo. Wapi? Kwa baba zetu. Tokea siku za baba zenu nyinyi mmegeuka upande. Aha. Tokea siku za baba zenu, anasema katika Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Sasa anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema turudi kwa namna gani? Kumbe ukaidi ulio ndani ya mtu haujaanzia kwake. Ukaidi ulio ndani ya mtu ulianzia tangu kipindi kile. Ushupavu wa shingo ya mtu kutokumcha. Kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia habari ya wokovu akakuona akakusonya na akakutukana. Sio yeye. Hilo jambo lilianzia kwa baba zake. Alitoka kwenye kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi cha ukaidi, kwenye kizazi ambacho Mungu hawakumjua, ila walikuwa Mungu yao. Wiki iliyopita nikakwambia wengine ng'ombe zilikuwa ndio Mungu wao, wengine mawe, ndipo wanaenda kusujudu kwenye mawe, kwenye miamba ndio Mungu wao, wengine wanaenda kuabudu kwenye miti ndio Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia kuna wengine majoka yalikuwa ndio Mungu wao. Kuna koo ukiona joka limekuja nakwambia usimpige huyo nyoka, ni wazee wamekuja kutusalimia. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta mtama, tafuta urezi, tafuta kuku, mpatie ala, kishiba anaondoka. Ni Mungu wao. Sasa ukaidi ulio ndani ya mtu haujaanza leo. Ukimwona mtu unamwambia okoka, hataki kuokoka, ameng'ang'ana na dhambi, ameng'ang'ana na matendo yasiyofaa kwenye jamii wala mbele za Mungu. Huo ukaidi haujaanzia kwake. Fuatilia kizazi cha kwake. Kama mtu mwema anaweza akarithisha mema, hata mtu mbaya anaweza akaacha ubaya. Kuna kizazi wanatembea kwa mateso makali, lakini hawajui chanzo cha hayo mapito wanayoyapitia ni nini. Ndio maana akakwambia katika hicho kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi ya wako na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa maana yake ni nini? Makosa ya baba zetu walipokufa sisi tuliyabeba, sisi ndio tunatembea nao. Matatizo yao sisi ndio tunatembea nayo. Mapigo yao sisi ndio tunatembea nayo. Hukumu iliyokuwa juu yao sisi ndio tunatembea nao. Laana iliyokuwa juu yao ndio tunatembea nayo. Kwa hiyo ninapoongea kutoka kwenye mifumo ya misingi, maana yake ni kutolewa kwenye mifumo ya laana za vizazi. Ninaposema kutoka kwenye mifumo ya misingi ya vizazi vingi, tafasiri yake ni kutoka kwenye mifumo ya laana za ukoo na familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mifumo kutoka kwenye laana za ukoo, laana ambazo ule ukoo ulipigwa kwa laana ya namna gani? Kuna koo zingine zilipigwa kwa laana za magonjwa yasiyoponyeka. Matendo ya Mitume 7:51.
Matendo ya Mitume 7:51, neno la Mungu linasema.
Ehe.
Anasema, enyi wenye shingo ngumu.
Rudia tena.
Enyi wenye shingo ngumu,
Anasema enyi wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
ambao mioyo yenu haijatahiriwa wala hamsikii,
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu,
siku zote mmekuwa wapingaji wa kumpinga Roho Mtakatifu,
kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Kama baba zenu walivyofanya kumpinga Roho Mtakatifu, ndivyo na nyinyi mnavyompinga Roho Mtakatifu. Enyi wenye shingo ngumu, msiotaka kulisikia neno la Bwana, kama baba zenu walivyofanya hawakumsikiza Roho Mtakatifu, ndivyo na nyinyi mnavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana tabia ambazo hata pamoja na kwamba ameokoka, lakini bado ana zile tabia za kipagani. Yaani kuna mtu anaweza akaokoka akasema ameokoka, lakini bado anataka yaishi maisha ya upagani ya zamani. Ameokoka kweli, ananena kwa lugha kweli, lakini mienendo yake, tabia zake na matendo yake hayana tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Nini? Kawaida ya baba zake hawezi kuiacha.
Sasa naomba nikuonyeshe ni tabia gani ambazo tunalisi. Nitakuonyesha mambo matatu. Jambo la kwanza, tabia za kurithi ambazo ni mbaya, zinatesa na kuharibu maisha ya watu. Tabia ya kwanza, tunaanza na tabia ya ulevi. Kuna watu pombe tangu wanalelewa kwenye familia zao, yaani kuna koo, pombe ni kama maji. Tangu akiwa mtoto mdogo akilia ananyweshwa pombe. Kuna watu wamelelewa familia ile, kunywa pombe ilikuwa ni desturi na kanuni ya hiyo familia. Kwa hiyo mtoto akilia pombe, zikomo zile pombe za asili, mtoto ananyweshwa, anashiba, analala. Kwa hiyo unakuja kuta watoto wamekuwa ni asili, pombe kwao wanaona kama chakula, kama kifungua kinywa. Nini? Wametoka kwenye tamaduni ambazo pombe kwao ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo maisha ya mtu kunywa pombe akaleo ilikuwa ni jambo la kawaida. Wameishi kwenye familia za namna hiyo. Sasa hili ndilo ambalo linampelekea mtu anapokuja kukua hawezi kubadilika, kuiacha asili. Walisema Waswahili kwamba mjasiri aachi nini? Asili. Aache asili yake. Yaani mtu hawezi kuiacha ile asili ya malezi, ya ukuzi, ya ukoo wao na familia yao. Sasa kuna watu kwenye koo zao, baba zetu walikuwa ni walevi wa kupindukia, lakini pombe ndio ilikuwa ni uji, kifungua kinywa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watu wamekuwa kwenye mazingira hayo hayo ya kulewa pombe. Huwezi ukambadilisha. Huwezi ukambadilisha. Naomba tuende tu vizuri. Kuna kabila ambazo pombe ni maji ya kunywa. Tangu utoto mtu amelelewa kwenye mazingira ya pombe. Na ndio maana hata ungemwambiaje mtu kwamba acha kunywa pombe, hawezi kukuelewa. Kwa sababu ndio imemlea, ndio imemkuza. Iko damuni. Ni kitu ambacho kinatembea kwenye mfumo wa damu. Anaposema Mungu katika Yoeli 3 mstari wa 21 kwamba na siku hiyo nitaitakasa damu yake ambayo sijaitakasa, sio kwamba anatakasa damu, anaondoa tabia kwenye damu. Tabia za ulevi kwenye damu, tabia ambazo baba zetu waliziishi kwenye damu, tabia ambazo baba zetu tembea zisizompendeza Mungu, ambazo na sisi inaweza ikageuka kuwa tanzi kwenye mioyo yetu, tanzi kwenye shingo zetu, zikatufarakanisha na Mungu, ndizo Mungu anasema anaenda kuziondoa kwenye damu. Nitaitakasa damu yake yeye ambaye sijaitakasa. Manake kwenye damu, damu uliyobeba wewe ndio inakutambulisha. Damu ni utambulisho wa familia. Damu imebeba vinasaba au DNA. Ndio maana hata mtu akifariki wanasema tumjui, wanachukua ile mifupa au yale maji maji iliyo kwenye make, wanaenda kupima, wanatambua vinasaba kwamba huyu ni wa ukoo fulani. Damu ndio inakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni wa ukoo gani? Haleluya. Haleluya waenda mbinguni. Haleluya watakatifu wa Bwana. Kwenye mifumo damu. Sasa Mungu anasema aondoe, atakase damu. Sasa kuna watu ambao amejitahidi sana kuacha pombe imemshinda. Kuna watu mpaka wamepelekwa kwa waganga wa kienyeji kwenda kupewa dawa za kuacha pombe, imeshindikana. Nini? Damu. Ile damu ni ya pombe. Kuna watu wamepelekwa mpaka wakatafutiwa na dawa za kila namna kwamba hii ya kinywa hawezi kulewa tena, lakini pamoja na kunywa zile dawa ndo kama anambusti aendelee kunywa pombe. Iko kwenye damu, hawezi kuiacha. Sasa madhara yake ni nini? Ndo unakuja kumkuta mtu anatamani aache pombe, imemshinda, halafu unaona baada ya muda anaanza kuharibikiwa kwenye kazi. Kuna watu wengine hata wameharibikiwa kazini kwa sababu ya ulevi. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. Lakini mtu anasema huyu jamaa ni mfanyakazi mzuri sana, ana bidii kwenye kazi, anajituma kwenye kufanya kazi, lakini shida tu pombe. Pombe. Kwa nguvu zake amejitahidi, imeshindikana.
Sasa hakuna dawa inaweza kubadilisha ulevi, hapana. Pombe wewe inaharibu heshima. Yaani mtu akilewa yuko tayari hata akojoe hapo mbele ya watoto, mbele ya jamii. Haoni shida. Pombe inaondoa heshima. Pombe inadhalilisha. Pombe imeharibu maisha ya watu wengi. Lakini imeharibu sio kwamba anapenda. Kuna watu wengine kabla hajapata pesa hata kiu ya pombe haisikii. Ila akishapata tu pesa namna hii ndipo anaanza kusikia msukumo wa kwenda kutafuta pombe. Vituo vya pombe viko wapi? Nakumbuka miaka fulani 2007 nafanya kazi pale Biharamulo. Kwa sababu hii redio inafika sehemu mbalimbali. Pale Biharamulo kuna mama mmoja alikuwa anatengeneza rozari, ila ashafariki yule mama. Alikuwa anatengeneza rozari. Wale wenyeji wa Biharamulo mnaonisikiliza mnafikiri mnaelewa. Huyo mama alikuwa na kijana wake. Sasa siku moja nakumbuka ilikuwa ni Jumapili. Yule mama akaniambia, mwanangu ni mlevi, ni mlevi. Yaani kila akipata pesa yeye ni wa kunywa pombe, ni wa kunywa pombe, ni wa kunywa pombe. Nikasema hakuna shida mama. Sasa siku moja Jumapili wakati napita pita zangu akaniona yule mama akaniambia njoo. Akaniambia, nikamwambia huwa analala wapi? Akanionyesha hiki hapa ndicho chumba chake. Akanionyesha chumba chake. Hiki ndicho chumba chake ndio. Akanionyesha ndio analala hapo. Hapo nakumbuka ilikuwa ni majira kama ya saa 8 hivi mchana. Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi wapi? Akasema tangu ametoka, sijui alitoka asubuhi kaenda kwenye pombe. Nikamwambia kuna shida. Nikaweka mkono kwenye zile nguo zake. Nikamwambia kokota aliko sasa hivi Bwana Yesu, kokota aliko, hiyo kiu ya pombe imtoke. Nikaomba vile Roho Mtakatifu aliniongoza, maombi machache tu nikatoka. Asubuhi naamka naelekea kazini, maana ile ilikuwa ni barabara kubwa. Naelekea kazini. Ile napita yule mama yuko hapo barabarani anasubiri. Akaniambia njoo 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 njoo. Nini kilichonitokea jana? Nini? Anasema kijana alikuja kidogo nikutafute na kutafuta. Ilikuwaje? Alikuja akaanza kutapika katapika, ikafika wakati kalegea. Kwa akaona kama vile anaenda kufa eti. Katapika katapika. Anasema mpaka sasa hivi yumo ndani. Nikasema acha Yesu afanye operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Yesu afanye operation. Yesu kafanya operation yake. Sasa nini kilichoenda kutokea? Sasa baada ya kuwa amefunguka yule kijana anamuuliza baba yake, hivi mlifanya nini mama? Ehe. Anasema mimi huo muda nilikuwa naenda, akienda kwenye kila kirabu, akifika nipeni pombe, akimpa pombe akiishika tu hivi inakatika. Akionja tu inakatika, anahama. Anaenda kwenye kilabu, leo umepika mapombe gani haya? Anaenda kwenye kilabu kingine. Nipeni pombe. Wakimpa akiishika tu hivi inakatika. Kwa hiyo alivyotembea kwenye vilabu imeshindikana, ndio ikabidi arudi tu nyumbani. Kwa hiyo zile zilizokuwemo ndani ndio zikaanza kukoroga humo ndani. Siku moja nakutana naye miaka ya karibuni, ananiambia mtumishi, sasa hivi na mimi nahubiri kama wewe. Na mimi naombea watu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiingia ndani yako anasafisha na kutakasa damu. Leo damu ya ukoo wenu iondoke kwenye maisha yako. Iondoke kwenye maisha yako. Ile damu ya ukoo iliyofunga kwenye familia ikuachie kwa damu ya Yesu. Sema achia. Kuna watu wanatembea wamefungwa na vifungo. Vifungo vilivyowafunga ni asili. Asili, tabia ya asili. Sema tabia ya asili. Leo ife ndani yangu. Iachie maisha yangu. Sema achia. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza heshima. Sio kwamba anapenda kunywa pombe, hapendi, lakini tu anajikuta automatic hiyo nguvu imemsukuma kwa sababu iko damu. Nini? Ni ya kulisi. Baba zetu walitenda dhambi hawako, tumeyachukua maovu yao. Maana yake tunaendeleza mienendo ya matendo yao mabaya. Jambo la pili, tabia ya wizi. Kuna watu tabia ya wizi ni ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tabia ya kurithi iko damuni, ya kuiba iko damuni. Tangu akiwa mtoto mdogo, ukijisahau tu unakuta mboga amekula. Kuna mtu ananielewa? Inawezekana wewe ulikuwaga hivyo. Sema Yesu nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiacha mbili pale kameondoka. Hivi vitu wana wa Mungu sio kwamba vinakujaga tu automatic. Kuna nguvu, internal force. Yani kuna nguvu ya ndani inayosukuma mpaka mtu yani anajikuta tu yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yani ile nguvu iliyomo ndani yake ya roho ya urithi ambayo ni ya wizi inatenda ndani yake kazi. Yani ile roho iliyo kwenye damu yake ya wizi, hata ungeficha pesa wapi ataijua tu umeficha kiasi gani. Yaani hata ungeificha pesa unapiga chumbani, akishaingia utafikiri ananukiwa kwamba pesa imefichwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwambia nimeshapiga huyu mtoto, nimeshachoma mpaka mikono, utaishia jela. Vitu vingine viko kwenye urithi, ni vya kurithi. Kuna kababu kalikuwa ni kezi, kuna kabibi kalikuwa ni kezi, mpaka kalikufa kwa kuuawa kwa sababu kameiba vitu vya watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi ukakwepa hapo. Kwa hiyo unachotakiwa yule mtoto ni kumchukua tu, kumwombea ile damu, wizi ya asili ya yule babu, kama unamjua na jina taja, imvue itoke ndani ya huyu mtoto. Damu ni uhai katika Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kwa kuwa ndani ya damu ndimo ndimo uhai. Kumbe uhai wa mwili uko kwenye damu. Sasa damu ulionayo ni damu ambayo inatokana na vitu vya namna hiyo. Wewe hujai kuona mtu amechukuliwa, amepigwa mpaka mnasema huyu hataweza kurudia kwenye wizi, anapelekwa gerezani, anaweza akamaliza miaka 3. Siku akija tu mtaani, akikuta sufuria anaondoka nalo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakamata mwizi huyo, wanapiga, wanapiga, wanapiga mpaka wanasema huyu mpaka na damu zinatoka na masikioni. Wanaenda na hospitalini wameweka mpaka na pingu. Anatibishwa, anapelekwa tena gerezani. Anafungwa kifungo sijui cha miaka mingapi. Akisharudi tu, yeye ni wa matukio ya wizi, ya wizi, ya wizi. Kuna mwingine anapigwa mpaka anakufa. Amepondwa mawe. Nini? Hata mungekaa kama mwanangu, kwani usiache wizi? Sio kwamba na yeye anapenda. Akiwa amekaa kuna nguvu inashuka ndani yake inamwambia kaibe. Kuna mtu amenielewa? Yaani kuna nguvu inakuja ndani yake, inampa na ramani na mchongo, inamwelekeza nenda kaibe. Ziko mahali fulani. Kwa fulani sasa hivi hawapo, ameenda shambani, kabomoe mlango. Sio kwamba anapenda, lakini yeye anakuambia kuna kitu ndani kinamsukuma, halafu kinamlazimisha nenda. Akishaenda anafanya tukio. Halafu akishamaliza kufanya tukio, naye ndani yake dhamiri inamchoma. Hivi kwa nini nimefanya jambo hili? Sio kwamba anapenda. Nini? Asili. Sema asili. Sema asili. Tabia ile ya kurithi imo ndani, damu, kwenye damu. Iko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani kile unachokiona kinatokea, kinafuataga, kina mkuu wake. Kuna mwingine anaweza akafika gerezani, amefungwa gerezani. Yaani yeye ni wa gerezani tu. Mnajua kwamba kwa mwaka huu alivyofungwa hivi labda ataachia na wizi. Lakini akija tu nyumbani, akikanyaga tu ardhi ya nyumbani, hajui hiyo nguvu imetoka wapi iliyomvaa. Inamvaa, alafu anajikuta amefanya tukio. Na ukikaa naye ukamuuliza kwa nini unaiba, anakuambia sio kwamba napenda, na mimi sipendi kufanya jambo hili, lakini huwa najikuta tu nimefanya. Najikutaka tu nimefanya. Sasa hilo ukianza kuangalia jambo hilo sio la kawaida. Hilo sio la waganga wa kienyeji. Hilo sio la kupeleka kwa watu wa kukaa na kuanza kumjenga kisaikolojia au kiufahamu. Jambo hilo linahitaji madhabahu iliyo yenye nguvu inaweza kugeuza maisha ya mtu. Madhabahu yenye nguvu inaweza kugeuza. Mahali ambako Yesu huwa akishuka mwenyewe anatengeneza na kubadilisha tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni daktari bingwa wa tabia zilizoshindikana kwenye maisha ya wanadamu. Ninavyokuhubiria hivi, ninavyokuambia hivi, maana yake Yesu hajawahi kushindwa, hajawahi kuferi kubadilisha tabia ya mtu. Amen. Mahali ambapo Serikali imeshindwa kubadilisha, Yesu anabadilisha. Mahali ambako magereza na polisi imeshindwa kubadilisha, Yesu akiingia ndani ya huyo mtu automatic huwa anabadilika, anakuwa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akapigwa mpaka akavunjika mguu, akavunjika mkono, lakini akipona tu anaanza kuiba. Baba zetu walitenda mabaya wakafa. Anasema hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maanake hiyo roho imechukuliwa ndani ya mtu, anatembea nayo kuonyesha kwamba kwenye kizazi hicho walikuweko wa hivyo. Kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa punga mkono namna hii. Mpe tano jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anasinzia mwambie usiniroge. Haleluya. Haleluya. Haleluya wateule wa Bwana Yesu. Haleluya waenda mbinguni. Haleluya waenda mbinguni. Leo Yesu akufungue katika jina la Yesu. Kila mifumo ya misingi ya ukoo ife leo kwa jina la Yesu. Kila mifumo ya misingi ya uharibifu ife leo kwa jina la Yesu. Sema natoka kwenye misingi mibaya kwa damu ya Yesu. Haleluya. Huwezi kumbadilisha huyu mtu. Anahitaji akutane na Yesu. Anahitaji akutane na Yesu, Yesu ambadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kumkatia tamaa, hata kama unaye ni kaka yako, hata kama ndugu yako, hata kama ni wewe mwenyewe unayenisikiliza saa hii kwa njia ya redio. Ninachokuambia ni kwamba usikate tamaa. Tafuta madhabahu yenye nguvu kuliko nguvu ya roho iliyo ndani yako. Tafuta madhabahu yenye nguvu za Mungu aliye hai kuliko roho iliyo ndani yako. Sasa sisi tunatembea kwenye madhabahu ambazo zile roho zilizo ndani yetu zina nguvu kuliko nguvu ya madhabahu. Na naona unamwona mtu yuko kanisani akitoka anaenda kulewa. Yeye unamwona ni mzee wa kanisa yumo kanisani akitoka anaenda kulewa. Akienda pembeni anavuta sigara kwa siri. Yumo kanisani ni mwimbaji wa kwaya, wa nyimbo za injili, ni mwimbaji mzuri, lakini akitoka tu hapo amepanga vitoto vya kike hivi. Ni mkaba, ni mzinzi wa kutosha tu. Yamo ndani. Uzinzi nao ni roho. Huwezi kuikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Baba zetu walitenda dhambi hawako, nasi tumeyachukua manini? Makosa yao. Kumbe makosa yanaweza kuchukuliwa. Sio kwamba umetaka, unatembea nayo tu. Utake usitake unatembea nayo tu. Sema leo navua kila chochote cha kurithi nilichokirithi kwa baba zangu. Sema achia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine naloweza kwenda kumalizia kwenye eneo la wizi. Kuna watu wanatembea na wizi kwenye mifumo yao. Na hawezi kuacha kuiba, pamoja na kwamba amefungwa jela, lakini akiachiwa tu anaiba tena. Wengine mpaka wanafia magereza, wanachomwa na moto, wanauawa kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali, kwa sababu hawakutaka kuacha wizi. Maana hii ni tabia iko damuni. Ni tabia iko wapi? Iko damuni. Sema iko damuni. Leo damu ya Yesu initakase. Damu ya wizi iondoke ndani yangu. Kuna wamama wengine nao wana changamoto za namna hiyo. Ukiona mume wako amekupa hela ukaenda kununua mboga alafu ukaficha 500, hiyo ni damu ya wizi. Umenielewa? Alafu ukija unaambia leo nyanya zilikuwa zimepanda bei. Kumbe amefunga ka 200. Yaani wamama wana tabia, yani asipokata panga hata ya shilingi 50, moyo wake hauna amani. Yaani mume wake kama amekuja ndio warevi ambao tunasema hawa. Akiangalia amesinzia baba watu anakoroma na mapombe yamo kichwani, anaanza kupiga parapata kwenye suruali. Akizikutama anazibeba na ficha fiu. Baba anaamka asubuhi, hivi pesa yangu wewe jana umekuja umelewa labda ulizidondosha. Kumbe mama amekula winga. Sema amekula winga. Mwambie hasa wewe, acha tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho ya kurithi ya wizi imo damuni.
Yaani huyo ni jambazi ambaye unaishi naye kwa sirisiri nyumbani, ila siku akiinuka sasa ndio utashangaa kwamba kumbe nilikuwa naishi na konki, jambazi sugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema wataalamu wanasema hivi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa kwa katabia kakuona mdokore wako ako, mwangalie jirani yako kwanza, mwambie hako katabia hako utaambukiza na watoto wako. Alafu kesho sasa unaanza kushangaa watoto wako ndio wanaanza kukuibia na wewe, kumbe wewe na wewe ulirisi ukarisisha. Huyu mtoto ametoa tabia hii wapi? Kaa chini utafakari. Unarudishaga chenchi kwa mume wako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kumbe ni roho imo wapi? Damuni. Na wewe leo utakasike kwa damu ya Yesu. Leo utakasike kwa damu ya Yesu. Leo utakasike kwa damu ya Yesu. Sijajua muda wetu umetuongeza muda gani? Waulize. Ule muda ule ambao karibia nusu saa hivi imecheza cheza, waulize tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ni wataalamu. Tena ukikuta amekupangia maneno anakuambia yeye nikwambie baba fulani hii. Yaani leo sokoni sijui mambo yamekuaje tu. Yaani hali ni ngumu. Hii, yaani samaki leo hazishikiki huko sokoni. Yaani bila kukatamu hata 50 moyo wake haujatulia. Yaani lazima akuchinjepo tu kapanga hata ka 50, ka 100 moyo wake utulie. Mwambie jirani yako acha tabia hiyo. Leo Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni vitu vya kurithi. Jambo lingine ambalo tunaweza kumalizia sasa kwenye hili eneo ni mengi. Kuna uganga na kuna uchawi. Kuna nini? Na nini? Kuna nini? Na nini? Nao unafuata asili ya damu. Unafuata mfumo wa nini? Unafuata mfumo wa nini? Uganga na uchawi unafuata mfumo wa nini? Wa damu. Uweze ukakurupuka tu kuwa mganga wa kienyeji kama uganga haukuweko kwenu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ukimwona mtu ameanza kupiga manyanga, manake hilo jambo lilikuweko damuni kwao, ni la asili. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwao linatembea kwenye kizazi, linatembea kwenye mfumo, liko kimfumo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafika mtu akwambia, yule mganga ni hatari. Mtu akwambia, ule uganga ni wa kwao, yaani uko wao bibi yake kizanani anakuwa mganga, babu yake sijui wapi alikuwa mganga. Kwa hiyo unakuta ile inatembea na yeye anaendeleza kwenye kizazi. Na uchawi. Uchawi nao unarithishwa. Kuna vibibi huwa vinarитhisha uchawi watoto wao. Mtoto wako hawezi kuwa mchawi tu kutoka eneo lolote kama ule uchawi haukuwemo ndani. Hawezi tu kaje kwamba umekuja automatic. Lazima kuna mlango. Nani alikuweko? Nani alifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukimkuta mtu ambaye uchawi ni wa ndani, wale ndio wao wana viapo. Yaani kuna wachawi na wenyewe wanafika wana stage. Stage ya mwisho ni ile ya kwamba mimi sitaonana na Mungu milele. Sitaonana na Mungu. Sitaonana na Mungu. Maanake ameamua kumtumikia shetani asilimia zote. Nisikie mfano huu, mchungaji mmoja za mfano huu. Miaka ya 90. Anasema miaka 1990 walienda kuhubiri mahali fulani. Anasema wakati amefika kwenye ile eneo kwenda kuhubiri Injili, akashangaa wakati wanafanya mkutano kwenye eneo kwa wanafanyia mkutano, akaona baba mmoja amebeba mangu, yani wale wachizi wale, amechanganyikiwa, anaongea maneno ya, amechanganyikiwa, afu ni mchafu nywele hizo. Lakini yuko kwenye eneo ambalo anafanya nini? Mkutano. Kumbe kwenye hicho kijiji anachofanyia mkutano ndio kwao. Ndo kwao. Sawa sawa vizuri. Tunaelewana vizuri? Sasa wakati anahubiri Injili akauliza wenyeji, wakasema huyu baba tunashangaa amekujaje leo huku, maana ana miaka.
Yaani huwa mkimwona ni mara moja moja, lakini ana muda mrefu hajaja. Alafu akapewa historia, wakaambiwa unamwona huyu hawa ndio wale mainjinia wasomi waliokuwa wanasoma nyakati zile za Nyerere. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa msomi wakati wa miaka ile ya Nyerere, alikuwa ni msomi yule baba, alikuwa ni wale mainjinia. Akasema lakini baadaye ameenda nchi za nje, karudi, amekuja, wanashangaa anafanya kazi yake, baadaye akawa kichaa, kawa chizi. Yule baba akawa chizi. Sasa yule mchungaji aliposikia hivyo akasema ngoja tuombe. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Anasema siku mkutano unaenda kuisha, wako wanaomba, wako wanaomba. Wakashangaa yule baba anapiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, kamata, omba, omba, akafunguka. Ile anafunguka anajiona, mimi mbona nimevaa nguo za hivi? Kwa sababu si alikuwa ni msomi, akili zake zimefanya nini? Zimekuja. Si mimi nilikuwa msomi, sasa haya manguo nimevaa nguo gani? Anasema wakamchukua, wakaenda naye mpaka kwa mchungaji. Walifika kwa mchungaji wakamkatia makucha yale, wakamnyoa nywele zake vizuri, wakamuosha vizuri, akarudi kwenye hali yake. Hajui sasa ni nini. Alafu baadaye ndiye akaanza kueleza nyumbani kwao ni wapi, wakaenda mpaka kwao. Anasema alipofika nyumbani kwao, ile wanaingia tu kwenye marango hivi ya nyumbani kwao, mama yake mzazi, ila amemuona tu ile kijana wake ni mzima, mama akapiga kelele, nimekwisha, nimekwisha. Mama mzazi akapiga kelele. Wakaenda wale wachungaji wakakaa na mama, kama mama vipi? Badala ya kufurahi mtoto wako alikuwa amechizika, halafu sasa Mungu amemsaidia amepona. Mbona mama unapiga kelele? Anasema nimekwisha, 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 nimekwisha. Mama anapiga kelele, nimekwisha, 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 nimekwisha. Ikabidi wakae na yule mama kwa ajili ya kupata kujua shida ni nini. Kwa nini mama hakufurahia mtoto wake amepona? Na kwa nini mama anasema sasa amekwisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinatokea pale? Mama akamwambia yeye, huyo mama ndiye akaanza kumwambia mimi ni mchawi. Kwenye kijiji hiki nilikuwa natoa wenzetu wamekula, wamekula, wakao, wamekula. Ikafika wakati wakataka wa kwangu. Wakataka wachawi wanapeanaga. Na ukiwa na ndugu kwenye ukoo ni mchawi, jiandae kuondoka. Unafyekwa. Sasa na wao hawatakagi wale wa ovyo ovyo, wanatakaga wale ambao wako vizuri. Huwezi kuambia sasa niwapatie ile vuta bangi, wanakuambia sisi hatutaki vuta bangi. Inawezekana nyama ya mvuta bangi inanuka bangi. Hatutaki ile levi, tutalewa. Wanatakaga yule ambaye ndiye mnamtegemea kwenye familia. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akasema wakati wananiomba kwamba sasa na mimi imefika zamu yangu ya kutoa, ikabidi nimtoe mwanangu. Alichokichukua ni nini? Akasema alienda yule mama kwenye shamba zuri la mgomba, akakata ndizi iliyokomaa vizuri, iliyokomaa vizuri. Alivyokata ile ndizi iliyokomaa vizuri, akaenda mpaka mtoni. Alipofika kwenye ule mto, kuna mti umekauka unaelekea mtoni, tawi lake. Akachukua ule mkungu wa ndizi akaufunga kwenye ule mti, akaanza kuiambia ile ndizi. Sasa anainenea ndizi kana kwamba anamnenea fulani, anataja jina fulani. Sasa hivi wewe unapendeza, watu wanakuona unastawi, watu wanakuona unafaa, watu wanakuona wewe ni bora, watu wanakuona hivi, kama ile ndizi ilivyo. Anasema kama hii ndizi itakavyoanza kuiva na ikawa inadondoka kidogo kidogo kwenye mto, inasombwa na maji, ndivyo na wewe umekwisha. Akaapa akasema kama ikitokea utapona, basi mimi nitakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati amefunga kwenye mti ule, si ni mti mkavu, maana yake hauna uhai. Maana yake hakuna uhai, sivyo? Sasa maana yake amemchukua yeye kamweka kwenye mti mkavu usiokuwa na uhai. Alafu kijana akafungwa pale. Baada ya muda ile ndizi ikaanza kuiva. Kadri ndizi inavyoiva ndivyo akili ya huyu baba ikaanza kuchizika. Zikiiva pale itafika wakati inadondoka na ndege wanakula. Ndivyo akili zake zikaanza kushambuliwa mpaka akawa chizi. Anawaambia niliapa kwenye hatua niliyokuwa nimeapa ni kwamba hatua niliyokwisha kuweka mimi ni kwamba sitaonanaga na Mungu. Hiyo ndio stage ya wachawi wa kiwango cha juu, kwamba niliapa sitaweza kuonana na Mungu maisha yangu yote. Wachungaji wakamshauri sana, mama, utubu sasa, uokoke, Yesu ni wa rehema. Akasema nilishakula kiapo, sitaonana na Mungu. Na baada ya muda yule mama alikufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi unatembea kwenye damu. Uganga unatembea kwenye damu. Kuna watu wanatembea na vitu wamevibeba vya asili ya baba na mama, viko damuni, viko damuni. Kuna watu walikuwa wamebeba vifungo, viko damuni. Unatamani ufanye, uache, lakini imeshindikana kwa sababu ni roho iko kwenye damu, inakusukuma, inakulazimisha utende. Usipokutana na Yesu huwezi ukabadilika. Nimemwona Yesu amebadilisha wengi. Nimemwona Yesu amegeuza wengi. Hata wewe Yesu anaweza kukugeuza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe leo Yesu anaweza kukugeuza. Amen. Aongeze kwa dakika 5 maana ametusumbua. Mtandao wao haukuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametusumbua vizuri wao wenyewe. Lakini shida ni mtandao. Shida sio redio, shida ni mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposema hivyo nimekutana na mambo. Huyu hapa binti yangu njoo, Christina hapa njoo. Huyu hapa binti ni mwimbaji mzuri sana, sasa hivi Mungu amemuinua. Njoo hapa mwanangu. Leo naona umemechisha na baba yako. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wa miaka ya nyuma ndio wanaweza kujua huyu binti. Asili ya kwao, bibi yake alikuwa ni hatari sana. Bibi wa kizaa huyu, kizaa baba yake. Nafikiri siku moja tulikuwa sijui kwenye mkesha au kwenye maombi, tunaomba humo kanisani. Yule bibi akainuka. Tumeshamuita huyu binti njoo njoo, wamemleta kanyooka kama maiti. Wangapi walikuwa hapo miaka hiyo wakashuhudia? Waliomshuhudia gaya, asante sana. Nafikiri huyu alikuwa hapo. Amenyooka kama maiti, mume wake amemleta mle, bado tunaabudia miaka ya nyuma kule. Kanyooka kwenye javi, wamemfunika kama maiti. Omba kuita mtu kurudi, ndiye akainukamo bibi yake akasema tunaye. Yuko huko porini tunapiga ngoma. Yule bibi akaanza kupiga ngoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, yule bibi akajieleza. Kumbe walikuwa wanataka wamsimike na yeye sasa awe konki. Sema konki. Yesu anabadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sababu muda wetu dakika machache tu. Huyu binti tukaomba, tukamsihi Mungu sana. Lakini maisha yake huyu, kwa sababu bibi yake alikuwa ni hatari, baba yake kizaa huyu, baba yake kizaa huyu, naye akalisi kutoka kwa bibi, kutoka kwa mama. Miaka fulani namwombea huyu, akainuka baba yake akasema, mimi hata wachungaji wanakujaga kwangu mimi na wasaidia, wanakuwa na washirika kwenye makanisa. Waimbaji unaoona wa nyimbo za injili wakubwa wakubwa wengine wanakujaga kwangu mimi nawapatia hawa. Sasa utaniambia nini wewe? Hapo naomba kumtoa huyu kwenye agano. Wakasema kwanza huyu ni wa kwetu. Nikamwambia ni wa kwenu kivipi? Wakasema huyu wakati anatoka tumboni mwa mama yake amezaliwa ameshikilia mzizi. Huyu binti alizaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake na mzizi wa dawa ameshika. Napokuambia nimemuona Yesu anakomboa watu, sikudanganyi. Mimi nimemuona Yesu kwa macho yangu, hasa kwa huyu. Leo anamtumikia Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katoka tumboni, mama anasukuma kwenda kukuta mtoto ameshikilia mzizi. Wasema huyu amezaliwa akiwa na nembo yetu, halafu natunyang'anya. Ndipo Roho Mtakatifu akanionyesha upande wa mama yake huyu kuna kabibi kizazi sijui cha ngapi huko. Ndio tunarudi kwenye ile Mithali 13:22. Kale kabibi kalikuwa ni kacha Mungu, ambako wakati wanakuja wa misionari miaka ya nyuma huko, kakawapokea wale wa misionari, kakawa na wahudumia, kanawapia chakula. Nikasema namuona bibi huko. Wakati nasema namuona bibi huko, ay ay ay, moyo wao ukashangaa ukapasuka. Kisema namuona bibi alimtumikia Mungu. Halafu huyo bibi lile agano aliweka kwa Mungu, na simama na hilo agano kumtoa huyu. Ndipo huyu binti akafunguka. Na Mungu akamtumia, leo ni mtumishi wa Mungu huyu. Lakini anatembea kutokana na hilo neno. Mtu mwema huacha urithi kwa watoto wake. Kilichomsaidia ni upande wa mama yake, kwa sababu kuna bibi kizazi cha ngapi alikuwa ni nini? Amebeba agano la urithi. Akapitia kwenye hilo. Huyu binti ashawahi kupelekwa kwa mganga, kufika kwa mganga, acha hao waganga wenu wa mitaani wa ovyo ovyo hao matapeli. Kapeleka kwa mganga, kufika kwa mganga, Mganga mwenyewe akaperea, amepelekwa kwenda kutibiwa, mganga mwenyewe akaperea. Kwa hiyo inabidi yeye ndiye anamsaidia mganga, huyu mtu mtibu hivi, mtibu hivi. Hivi unaelewa ninachokwambia? Studio, naomba univumilie hapo kidogo, dakika zangu nafikiri zimebaki kama 7 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Ikafika wakati wakaandaliwa sasa, alikuwa anataka asimikwe yeye awe mganga wa waganga. Yaani manake waganga wanapotaka kuuganga, yeye ndiye awasimike kuwa mganga. Yaani mganga akitaka kuwa mganga aonane na huyu, huyu ndiye amsimike yule mganga awe mganga. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kawaida. Nini? Asili. Nakwambia mtu muovu anawacha watoto wake vitu viovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Ikafika wakati huyu binti alipotea kwa mganga, akapotea. Wametafuta wamjui ameenda wapi, wanamkuta amekaa katikati ya ziwa, katikati ya ziwa. Hakuna mtumbwi, hakuna pantoni, hakuna feri, wamemkuta amekaa katikati ya ziwa. Alafu ujiulize umefikaje huko? Aeleza historia yake kwa ufupi. Ilikuwa ni hata mume wake wakati anamuoa, mume wake akienda huko kazini, akikutana na binti kule kama Jackie hivi, wakaanza kuongea. Akifika nyumbani anamwambia ulikuwa na fulani, mmeongea hivi na hivi. Huyu hapo mume wake atawashuhudia kama anasema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wake wakati mwingine akimwambia baba fulani, tunaomba utupatie hela ya mboga. Sina hela. Anamwambia hela umeficha mahali fulani, na kweli ameficha mahali hapo. Ema ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu anabadilisha. Amenibadilisha Yesu. Amenitengeneza Yesu. Kama dakika 5 huko studio, nafikiri tuna dakika kama 7 hivi, 5 zinakutosha, 2 zitasaidia hata wale wanaofuata. Karibu kwa ufupi sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananifahamu? Amina. Wangapi waliniona siku nakuja Betheli? Amina. Na wasalimu kwa jina la Yesu wote wanaotutazama na wote tuliopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Christina Edward. Natumia Edward ila sio baba yangu. Lile ni jina la kwao mama, ni jina la mjomba wangu. Japokuwa kuna kipindi mchungaji alihubiri akasema yale majina kama sio jina la baba yako hatupaswi kuitiwa hayo, ila mimi sikuweza kulibadilisha kwa sababu Mungu anajua kwa nini niliitwa hivyo, kwa nini niliamua kutumia Edward. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa 4 katika tumbo la mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika upande wa baba yangu sijui mimi ni mtoto wa ngapi, maana baba alikuwa na wanawake wengi kama kanuni za waganga wa kienyeji zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua waganga wa kienyeji? Hata kama msiponyosha mkono, ila Mungu anajua mnawajua, maana mnawafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana, hata kunifikisha hatua hii leo ni neema tu, pengine hata nisingefika. Katika kuzaliwa kwangu mimi nililia tumboni. Kabla sijatoka sauti yangu ilitoka nje. Kabla sijatoka tumboni mwa mama yangu sauti yangu ilitoka nje. Watu waliokuwepo karibu na mama yangu walimwambia mama ameua mtoto na amemficha. Lakini aliwaambia sijazaa wala sijajifungua kitu chochote. Tumbo halikuonekana alivyokuwa anasema, halikuonekana. Ilionekana ni kama kweli amejifungua na ameua. Wakamfukuza pale alipokuwa, wakaondoka, akaenda kwa rafiki yake. Alivyotoka tu pale mahali alipokuwa, alipofika kwa rafiki yake akajifungua.
Katika kuzaliwa kwangu mimi nilizaliwa nimeshikilia mizizi mitatu. Sio mzizi mmoja, mizizi mitatu. Kama ungekuwepo muda ningewaambia mzizi mmoja ulikuwa unamaanisha nini, wa pili ulikuwa unamaanisha nini, na wa tatu ulikuwa unamaanisha nini. Siku tukipata muda siku nyingine nitawaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Nilizaliwa kwa namna hiyo. Mama yangu alipata tabu sana tangu akiwa na mimba yangu, hata kujifungua kwangu, hata kunilea kwangu alipata tabu sana. Lakini baada ya hapo Mungu alisimama upande wangu, maana Mungu akiwa na kusudi ndani ya mtu, kusudi waga halipotei. Bwana asifiwe. Nilianza shule, nililelewa na mjomba. Baada ya kufikisha miaka 2 mama alichumbiwa, akaolewa na mwanaume mwingine, akaniwacha ujombani. Kwa hiyo nimelelewa ujombani. Nimekaa na mjomba, nimefika umri wa kuanza shule, nilianza shule nikiwa mdogo sana. Kawa nalilia tu kwenda shule, nimeenda shule hivyo. Nilipofika darasa la 3, siku moja nikaota kuna bibi simjui, sijawahi kumuona. Akawa ananiambia hilo jina ni kubwa sana, litakutesa. Sikufuatilia, kana najua tu ni ndoto. Kamwambia mjomba, akaniambia mwanangu ni ndoto. Lakini maajabu, kila tukio likitaka kutokea nyumbani kwa mjomba, namwambia asubuhi tu, kama linatokea jioni au kama linatokea usiku, namwambia mjomba, usilale nyumbani, leo kuna watu wanakuja kuchukua hela. Maana mjomba alikuwa ni tajiri mkubwa sana wa ng'ombe kule kijijini. Akiondoka tu huo muda, na unamwambia nenda tu kasimame sehemu fulani, watapita ile usiwasemeshe. Ni kweli, anasimama tu anapita. Wanawapiga wanawake, wanawalazimisha waseme yuko wapi, lakini ndio hivyo. Mungu alikuwa anasimama upande wake. Nilikuwa mtu wa namna hiyo, ulikuwa huwezi kunificha chochote. Ilikuwa hata kama ukisimama pale ukajidanganyisha kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi, ila kama unasema uongo, mimi nakwambia sema tu ukweli. Ilifika sehemu nikashindwa kuendelea na masomo, macho yaligoma kabisa. Ila kila nikizungushwa huku na kule na kule, waganga wanasema hatuoni ugonjwa wowote, yani yuko tu sawa, labda hataki kusoma hivyo. Lakini kwenye mtihani, hata kama nikisoma au sijasoma, hakuna swali ambalo litanishinda. Hata kama ungekuja wewe ni mwalimu ukanipa swali la darasa saba, mimi niko la tatu, haliwezi likanishinda. Masomo yangu nimeyasoma, nilikuwa sijawahi kushika namba 2. Nilikuja kuishika namba 2 nilikuwa form 3, na ndo mwanzo wa mimi kuacha shule. Nililia sana, maana nilihisi nimefeli mno. Yale machozi ndo yaliyotoboa macho yangu, nilishindwa kuendelea na kwa ajili hiyo. Nilirudi nyumbani, mjomba akanizungusha huku na kule ili nirudi shuleni, lakini ikashindikana. Nilikaa nyumbani kama miezi 2, nimeshakata tamaa ya kuendelea na masomo. Akatokea mama mmoja akamwambia, Kigoma kuna mganga ni mkubwa, hayupo mwingine duniani. Mjomba aliuza ng'ombe wawili, tukasafiri tukaenda mpaka Kigoma. Tumefika pale, ile tunafika tu yule mganga tukamkuta yuko, yani tuseme ni kama vile mpakani, anatusubiria. Nimeuona ujio wenu, ila ni ujio mzito sana, nashindwa hata niwapokeeje. Mjomba anamuuliza, kwani kuna nini? Au mwanangu ameshakufa? Yule mganga akajibu, huyu ni binti yako eh. Hongera sana. Akasema, hongera ya nini wakati mimi mwanangu anaumwa? Huyu haumwi, huyu ni mtu mkubwa sana, vitu alivyovibeba vinamzidi. Akawa ametuchukua yule mganga, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Pale nyumbani kwake walikuwepo wagonjwa kama wawili, walikuwa sio wa kupona wala walikuwa sio wa kusimama. Nilifika pale, napelekwa mimi ni mgonjwa, ila nilifika pale nikamwambia, mbona hawa wagonjwa watakufia? Akaniambiaje, najua utanisaidia. Yeni alichosema, najua utanisaidia, na ndio maana akamwambia mjomba kwamba najua binti yako atanisaidia, maana hata watu ambao mimi naona siwawezi watapona.
Mjomba akasema atakusaidia kiaje? Huyu ni mtoto mdogo sana, hajui chochote wala hajawahi kushika chochote kile, hata kusaidia mtu. Yule mganga akasemaje? Akacheka kwanza, akasema, baba, hongera sana, wewe umezaa kitu kikubwa sana hapa duniani. Maana alikuwa hajamwambia kama mimi ni mjomba wake, alikuwa anapenda kusema yeye ni mzazi wangu hivyo tu. Yule mganga nikamwambia nenda sehemu fulani, yani eneo ambalo silijui kabisa, ile nilitokea tu kumwambia nenda sehemu fulani, utakuta kuna mti mmoja tu umeenda moja kwa moja, una tawi moja tu kwa juu, hilo tawi ndio litakaloponyesha watu wako.
Huo mti umenyooka wenyewe.
Umenyoka wenyewe, hauna tawi, yani unakaa tawi kamoja tu, afu kule kwa juu ndo kuna yale matawi mengi mengi. Kametengenezwa kama ka uyoga yani, ila kako kwa juu sana. Yule mganga ndo akawa amesema nitapaelewaje? Nikamwambia wewe nenda moja kwa moja, nikamwelekeza, akawa ameenda. Huo mti umeotea kwenye jiwe. Akawa ameenda, akafika hadi kwenye ule mti, akawa amechukua, akaja akatengeneza. Wale watu walipona baada ya nusu saa mimi kukaa pale, wakaanza kutembea, wakawa wanakuja pale. Tulifika tu tukapewa nyumba ambayo ilikuwa na milango minne. Nikakaa mle kwenye kiti kizuri tu, ila sasa kiti hicho ni cha maajabu. Huwezi kuona chini kimewekwaje, yaani unakiona tu kimeelea juu juu. Ukichungulia kwa chini unaona kama vile hakijashika popote chini, ila ukikaa huanguki wala hakibonyei. Kilikuwa hivyo.
Kwa hiyo wale watu walipoleta ile dawa patia uliyomuelekeza wewe.
Niliyomuelekeza.
Wewe ni mgeni umefika Kigoma.
Ndio nimeenda kusaidiwa.
Umeenda kutibiwa kwa mganga. Alafu ukakuta kuna wagonjwa wenzako kwa mganga. Wewe ndio ukatoa maelekezo kwa mganga, wagonjwa wenzako waponeje. Na akafuata masharti, akawapatia dawa ile wakapona.
Wakapona.
Alafu mganga akakupeleka kwenye kiti.
Akanipeleka kwenye kiti. Akaniambia ukiwa hapa utakuwa unakalia hiki hiki kiti.
Mganga akasema hivyo.
Akaniambia hivyo.
Basi mwanangu leo tukomee hapo.
Amina.
Mungu akubariki. Muda wetu sio rafiki sana. Usimuone leo anamwimbia Mungu, kuna mahali Yesu amemtoa. Nini? Alikutana na madhabahu yenye nguvu kuliko nguvu ya yale majini iliyo ndani yake, kuliko nguvu ya yale mamizimu ya uganga na uchawi wa ukoo iliyokuwa ndani yake. Kilichokuwa kinamwendesha ni nini? Agano la familia, miungu ya familia. Ushuhuda wake ni mrefu sana, huwezi kuumaliza kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hapo hatukumwombea siku moja, tumeomba miaka. Kila wakati tunaomba kinainuka hiki, kinainuka hivi, kinainuka hiki, kinainuka hivi. Ilifikia wakati hata alivyoanza kuimba, anaimba nyimbo zake wakati anaanza za kwanza kwanza, kila aliyekuwa anaonekana kumsaidia alikuwa anakufa. Akitokea tu nitakusaidia kwenye hilo eneo, kwenye huu uimbaji mimi nitakusaidia, huyo mtu baada ya muda anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nyimbo zake zilipotelea faili, ziliunguaga eti kompyuta ikapigwa, sivyo? Ndio kompyuta ilipigwa eti.
Kuna kipindi tulipanga kwamba rekodi ya shuti, sasa wakati tumelipia audio, maana tulikuwa tumelipa kama 500,000 ya kipindi hicho. Ile sasa wanaenda kumix ya mwisho kwamba aingie kwenye kushuti arekodi. Ile studio ikapigwa yote ikaungua.
Tukaja kwa afu yule mwenye studio akamwambia kwamba yani hii haiwezekani. Tukaomba hapa, tulivyoomba kompyuta kule ikafunguka, nyimbo zake zikapatikana. Chezea Yesu wewe, ningeona makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe unayetusikiliza huko, hujapotea, hujachelewa. Yesu anakutaka. Sema Yesu anakutaka. Ni washukuru wa studio, asante sana kwa muda ambao umetoweza kutuvumilia. Mungu awabariki. Lakini shida ilikuwa ni changamoto ya mtandao, na ambao umeweza kutufuatilia. Hakuna jambo gumu linalomshinda Yesu. Hakuna jambo gumu la kumshinda Yesu. Yesu anaweza mambo yote. Umesikiza ushuhuda wa Christina. Shuhuda zetu hapa sio za kutengeneza. Kila anayekuja hapa anapata ushuhuda, na kila anayekuja hapa anaonana na ushuhuda, anakuwa ushuhuda. Tunaruhusu uje na matatizo, lakini haturuhusu uondoke na matatizo. Maana Yesu anabadilisha, Yesu anageuza. Wanakuja wanalia, wanatoka wanafurahi. Na wewe unayetusikiza kutoka mkoa wote, pande zote za kanda ya Ziwa, Hilo tatizo linalo kama limekosa jibu, Yesu wa madhabahu hii ya Betheli yuko juu ya matatizo yote, yuko juu ya farume zote, anaweza yote. Njoo na Yesu atakubariki. Usisahau tutakuwa na mkesha wa kuzika kama haya. Huyu dada tuliyazika na leo anamtumikia Kristo. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha Ijumaa wa kuzika. Sema kuzika. Tutakuwa na mkesha mkubwa hapa utakaoanza mapema wa kuzika kila vifungo ambavyo vimefunga maisha yetu kutusababisha kwa uchungu, vifungo hivi vya ubaya na uharibifu. Tutakuwa na mkesha wa kuzika, na waliovileta ikiwezekana wenyewe wanaweza wakazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akubariki wewe unatusikiliza mahali kokote uliko. Kwa majina yetu Mchungaji Method au Sofa, na namba zetu za mawasiliano ukitaka kutupata kwa ajili ya ushauri, maombezi, 0753 85 20 89, 0753 20 80 89, 0753 85 20 89. Narudia kwa notia 0753 85 20 89. Namba yetu hiyo ya mawasiliano. Kama unahitaji ushauri tutakushauri. Kama unahitaji huduma ya maombi na maombezi, Mungu wangu akubariki. Karibu sana, usikose mkesha wa Ijumaa, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Ndio maana huwa nawaambia kwamba sisi hatutengenezagi watu. Eti simama utoe ushuhuda. Ndio maana inaweza ikatokea hata hapo tu nikakuita simama, toa ushuhuda, utatoa ushuhuda wako. From simama utatoa ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione mtu amekaa hapa kwamba tumemtengeneza. Si hatutengeneze, ila Yesu ndiye anakutengenezea ushuhuda. Hebu mpigie Yesu makofi tena mazuri. Haleluya. Historia huyu binti Mungu amemsaidia, amemtoa mbali. Na wewe Yesu atakufikisha kwenye hatima yako. Haleluya. Haleluya. Umenielewa? Lakini usisahau. Umesikia yule bibi alimwambia kwamba umebeba jina. Kuna watu wana majina makubwa. Watu wana majina, lakini majina yao yamezikwa. Majina yao yameondolewa uhai wa wao kuwa vile Mungu alitaka wawe. Tunaelewana vizuri? Yaani shetani anaweza kukubadilishia jina aka kwenye nafasi ya kusudi la Mungu hapa duniani. Sawa sawa. Ngoja niseme kitu kimoja, unaweza usinielewe. Kuna watu walipozaliwa walililia majina. Walililia nini? Majina. Na wazee walipotembea wakamwambia huyu mtoto analia jina la babu fulani, la bibi fulani. Kwa nini alilia jina? Jina ndio utambulisho. Jina ndio nini? Ngoja niseme hivi, labda unaweza usinielewe. Mimi sinaitwa Method. Naitwa Method. Naweza nikafungua biashara pale. Lakini jina langu la Method siwezi nikaliandika kwenye biashara. Ninapewa jina lingine ambalo naweza kuandika kwenye biashara. Kuna mtu ananielewa? Naweza nikanunua magari, labda ni mabasi ya biashara. Badala ya kuandika majina yangu nashangaa nimeandika majina mengine. Labda utukufu kwa Mungu, glory to God. Alafu ile jina nililoandika kwenye biashara yangu unashangaa ndio linasababisha wateja wanakuja wengi kwenye biashara. Kama ni gari, kila mmoja atapenda kupanda tu hilo gari, glory to God, glory to God, glory to God. Nini? Yale magari ni mazuri. Sio kama magari ni mazuri. Nguvu ya jina ndio imetoa yaone yale magari yanafaa. Mtu anaweza akawa na biashara yuko muungano kule njia panda, sawa sawa. Lakini mtu atatoka Bwina ataenda kununua biashara kule fulani. Nini kimesababisha? Jina. Sasa kwa nini? Fuatilia hata matajiri wakubwa, ukikuta jina lilonalo ni tofauti. Kwa mfano huyu mwenye unga wa ngano huyu anauza Mzee Azam, sivyo? Sio jina lake, jina lake anaitwa Bakresa, lakini vitu alivyo navyo vimevuma kwa jina lingine. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Jina. Kumbe jina ndo lina nguvu ya kutambulisha hatima ya mtu.
Jina ndo limebeba utambulisho wako, wewe ni nani kwenye dunia hii. Sawa sawa. Na wakitaka kukushusha kibiashara wanashusha jina lako. Unaweza kusema mchungaji unaongea nini? Wewe hujawahi kumwona mtu ni mfanyakazi mzuri kazini, anafanya kazi kwa bidii na anajituma sana kazini, lakini ikifika siku ile ya mwaka mpya nini ile Mei Mosi, hiyo tarehe 1 ya wafanyakazi ya mwezi wa 5, sawa? Watu wote wanasema fulani mwaka huu atapewa zawadi, maana anajituma. Alafu unashangaa ambaye hafanyi kazi ndiye anapewa zawadi. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ananielewa? Yule ambaye ni wa kawaida tu ndio unashangaa amepewa zawadi, ameitwa mfanyakazi bora. Halafu na watu wanashangaa, mbona mtu mwingine anafanya kazi kwa bidii, mbona huyu ameachwa? Jina lako limeondolewa uhalali wa kupewa ile nafasi. Jina lako limeondolewa uhai. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 anasema hivi, ingawa una jina lililo hai lakini ndani yako umekufa. Kwa jina linaweza likawa hai au jina linaweza likawa limekufa. Ukija unauliza method Chato hii, watakupeleka kwa yule method wa Katoliki. Kuna method kule inaitwa method. Lakini ukiuliza Sofa, hata ukiwa Mwanza, naenda Chato, jamani, naenda Chato kuna mchungaji anaitwa Sofa, mwenyewe atakwambia tutakupeleka mpaka nyumbani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nini? Mungu amenipa utambulisho kwenye nini? Kwenye jina. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili jina langu ni la kuzaliwa, naitwa Sofaret, ila kwa kifupi wakawa wanaita Sofa. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ndio utalipata hili jina la Sofa. Mimi mpaka nafikia mama yangu alijuagaje hili jina. Wakati nifuatia kwenye Biblia nikakuta Mambo ya Nyakati kwenye uzao wa watoto wa Asheri, mmoja wapo anaitwa Sofa. Ni kizazi hicho cha Asheri kilichobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya jina inaweza ikaleta matokeo sahihi kwenye maisha ya mtu. Sawa sawa. Na kushushwa kwa jina lako, maisha yako yanaweza kuwa ovyo. Kuna watu hawatambulikani kazini, lakini unaweza ukaingia kazini ukakutana na bosi wako anakuambia mbona sikuoni siku hizi kazini? Alafu unashangaa mbona nipo? Sasa sikuoni. Kumbe jina lako halipo. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu hapa tunao mna majina ya kufanya vitu vikubwa kwenye dunia hii, lakini majina yenu yameondolewa ile performance, yameondolewa ile nguvu ya kuperform, ile nguvu ya tokeo ya kusudi la hatima ya mafanikio yako, majina yenu yameshushwa. Jina lako likishashushwa unabaki kuwa wa kawaida kabisa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nikasema hivi huko nyuma nishawahi kutolea mfano. Kuna watu wamezaa watoto, lakini unashangaa cha ajabu watoto wao ndo wanatambulika kuliko wao. Ukienda unauliza namtafuta nani? Maria. Uwezo kumpata. Ila uliza mama fulani. Wanakuambia ni hapo. Umepapitiliza ni kule. Mtoto ndiye amekuwa na utambulisho wa kumtambulisha baba, kumtambulisha mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema mchungaji unaongea nini? Kuna watu huku wamaamia wengi sana, huu mtaa wa huku wengi, sawa sawa. Lakini akimwambia daradara au bodaboda nipeleke nyumbani kwangu, huu mzigo peleka nyumbani kwangu, dada ni wapi? Mpogoroni, karibu sijui na Janeth Magufuli, au ukiingia pale ndani ndani. Lakini mwambie tu mtaa wa kwa Sofa. Naambia nimefika. Kuna mtu anaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina limebeba uhalisia wa uhai wa hatima yako. Sasa Mungu anamwambia Daudi, nitakupa jina la ukuu. Kumbe kuna watu wana majina ya ukuu, lakini kwenye ulimwengu wa roho machawi yalienda akawavuria nini? Ukuu. Jina lako likabaki jepesi jepesi. Likawa la kawaida. Kuna watu majina yenu yakitamkwa mahali hata ufalme wa giza unatetemeka, lakini shetani akaondoa uhalisia wa uzito wa majina yenu, yakabaki ya kawaida kawaida. Unasema mchungaji unaongea nini? Ukisoma kitabu cha Samueli cha Mambo ya Nyakati ndio utaona, lakini pia ukisoma katika kitabu cha Isaya Mungu anamwambia kwamba nitakuita kwa jina jipya.
Kumbe Isaya alikuwa na jina. Yawezekana ndio jina la Isaya ni jina jipya ambalo Mungu alimuita. Kuna mtu ameelewa? Nitakuita kwa jina tena, anasema utaitwa kwa jina jipya. Anamwambia jina lako utaitwa Hefsiba, maana yake ni mtu aliyebarikiwa, maana yake ni mtu aliyefanya hivi. Anaanza kumwambia nitakuita kwa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakutangazia Ijumaa tutakuwa na mkesha wa kuzika mabaya yote, ubaya wote, hayo mateso na misiba yote ambayo mmepitia kwenye ukoo na familia zenu, tunazika. Lakini siku ya Jumapili itakuwa tarehe 5, ni ufufuo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna kitu nilikuwa naitafakari mpaka nikabaki nashangaa. Unajua Yesu kabla hajafa walimuona ni wa kawaida. Lakini Yesu ile amefufuka, jina lake ndio lilisifika sana kuliko kabla yuko hai. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Yaani jina la Yesu lilisikika baada ya kufufuka. Alipofufuka ndio habari zake zikaenea. Tunaona wale watu walikuwa wanaenda Emau wale wanatembea naye Yesu, wanaongea habari za Yesu. Yesu akaanza, kuna mambo gani? Anamwambia hivi wewe ni mgeni? Hujasikia habari za yule mtu alikuwa mwenye haki, yule alikuwa anaitwa Yesu. Mtu asiyekuwa na hatia. Mambo yaliyotokea katika mji huo, ina maana wewe hujui. Kumbe anayewauliza ni Yesu mwenyewe. Baada ya kufufuka kwa Yesu, nguvu ya jina lake ilisikika dunia nzima. Mimi natamani Ijumaa tutakuwa na Jumapili ya kuhakikisha kama Yesu jina lake lilivyofufuka, uhalisia wa jina lako urejeshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametumia gharama kushusha majina yetu, na sisi tutainuka tu, watake wasitake tutainuka tu. Sema nitainuka. Sema jina langu litainuka. Sema jina langu litainuka. Sasa kuna bahasha hapa ya kuinua jina lako, sadaka ya Pasaka ya jina la mtu kuinuka. Amesema katika kitabu hiki cha Warumi. Tumeweka neno hapa Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kama anaweza kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa, basi anaweza kuuisha hata majina yetu yaliyo katika hali ya kufa. Majina yetu yasiyotambulikana kwenye biashara yanaenda kutambulikana. Majina yetu yasiyotambulikana kwenye uchumi yanaenda kutambulikana. Majina yasiyotambulikana kwenye biashara yanaenda kutambulikana. Yasiyotambulikana kwenye huduma yanaenda kutambulikana. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usione mtu anavuma, unamkuta ni mwanamuziki fulani amevuma huko duniani, lakini ukifuatilia jina lake sio jina halisi. Ila jina lililomvumisha ni tofauti na jina alilolibeba. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu abariki jina lako likainuke tena katika jina la Yesu. Hebu inua mkono wako tuombe sasa. Baba, ninakushukuru. Bahasha hizi mimi naziweka mikononi mwako. Roho unayefufua na kuuisha. Kuuisha manake ni kurejesha uhai. Kuna watu majina yetu yalikufa. Kuna watu majina yetu yalinyang'anywa uthamani. Kuna watu majina yetu hata kwenye ndoa ungefanya jambo lililo jema kiasi gani utaonekana kama hujafanya jambo. Kuna watu majina yetu yaliondolewa uhalisia wa utambulisho wa hatima zetu hapa duniani. Kuna watu majina yetu yamezikwa kabisa, hata fursa zinapotokea hatuonani, hatuonekani kwenye fursa. Roho wa ufufuo, kwa uweza wa nguvu zako kama ulivyonipa hili neno, ninaomba ukafufue jina la mtu anayeenda kuchukua bahasha hii, na ile sadaka utakayomuongoza kuweka kwenye bahasha hii ikawe ni sadaka ambayo Bwana kwa damu ya Yesu itaenda kusimama kinyume na sadaka zote ambazo shetani aliingia na mawakala wake kushusha jina la huyo mtu. Bwana Yesu, hii bahasha naiungamanisha ndani yake na damu yako. Naingiza uhai wa damu yako ndani yake. Naingiza uhai wa damu yako ndani yake. Napulizia uhai wa damu yako ndani yake. Sadaka itakayowekwa humu ya kukupendeza wewe Bwana, sadaka kwa ajili ya ufufuo, sadaka kwa ajili ya Pasaka. Kama ulivyofufuka na habari zako Yesu zikaenea dunia nzima, na sisi Jumapili tunapokuja hapa na sadaka hizi, kila kilichokufa kwenye mfumo wa majina yetu Yesu kikafufuke. Hata waliosema tutafunga biashara, tukashuhudie wao ndio wakifunga biashara. Waliosema majina yetu yatakufa na ndoa zitakufa, Bwana Yesu, sasa ndoa zetu zikawe hai za kondo zikaharibiwe, maana umesema tutaitwa kwa majina mapya. Kuna jina umekusudia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Haya, naomba sasa wewe ambaye unasema mimi Jumapili na mimi natamani jina langu Bwana aliweke kwenye ramani ya mafanikio, karibu hapa. Asante sana. Naomba tuokoe muda haraka haraka jamani. Ema nisaidie hapa kugawa hapa. Simama mazingira ugawe huko. Sikia, hapa tumeandika kanisa la Betheli Chato, ibada maalum ya kuitwa jina jipya, ya kuitwa. Alafu ngoja nikwambie kitu. Unajua watu mna majina ambayo sio ya kwenu. Sawa sawa. Ila ambacho nakwambia wewe muulize tu Roho Mtakatifu, nataka niitwe jina, niweke sadaka gani ya kuitwa jina jipya. Kuna wengine tutasimama hapa, mtayakataa majina yenu. Nimesema tutasimama hapa Jumapili. Utashangaa jina ulilonalo sio la kwako Salome, kumbe jina lako unaitwa Happy. Tutamwomba Mungu hapo, utashangaa sauti itakayotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amenielewa? Wewe muombe tu Mungu, nataka ndugu, gawa tu, gawa gawa, twende. Weka sadaka yako nzuri mbele za Bwana. Wengine mwende kule kwa Emmanuel. Wengine majina yenu kwenye ukoo yamekufa kabisa, hujulikani. Ngoja nirudi na huko. Huko naona wamesimama sana. Praise, naomba wimbo sasa kwa wakati tunaendelea huko. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
Safari yangu nitatembea na wewe,
Bwana Yesu,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja
pamoja Mwokozi, Bwana Yesu, pamoja, pamoja, pamoja,
na wewe, pamoja na wewe,
Mwokozi wangu, katika
katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe.
mimi Bwana Yesu, pamoja Bwana Yesu, pamoja, katika mkono mmoja, katika atembea. Amen. Hebu inua juu hiyo bahasha. Sema, Bwana Yesu, unacho cha kunipa, unacho cha kunipa kwa ajili ya ufalme wako, nisaidie. Kama gharama walioitumia adui zangu, gharama yoyote walioitumia adui zangu kuzamisha jina langu na kunipa majina mabaya kupitia sadaka hii nitakayoiweka kwenye bahasha hii, lile jina jipya utakaloniita likawe na nguvu ya kushinda majina yao walioniita mimi kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka yangu nitakayoitamanisha kwenye damu yako nikaiweka kwenye bahasha hii, e Bwana Yesu, Naomba jina la ukuu. Sema naomba jina la ukuu. Watoto wangu wawe na majina ya ukuu. Familia yangu iwe na jina la ukuu. Kwa jina la Yesu. Naomba jina la utambulisho kwenye elimu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Naomba jina la utambulisho kazini kwangu, kwenye jamii inayonizunguka, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Imeandikwa imani kuwa na hakika mambo yatarajiwayo ni bayana macho. Jambo hili Mungu lina kwa imani. Roho wa uzima uliyemfufua Yesu katika wafu. Na sisi Jumapili tarehe 5 tunapokuja hapa kuadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo, tunakuja na sadaka zetu za kupewa majina mapya. Majina mapya kihuduma, majina mapya kwenye biashara, majina mapya kwenye ndoa, majina mapya kiuchumi, majina mapya katika jamii, majina mapya ya utambulisho wa hatima zetu njema katika hapa duniani. Baba, ninaomba neema yako, fungua milango na baraka zako zikambatane na kila moja moja. Hii tutakayoileta siku ya Pasaka ikawe ni kufufuliwa pia kwa majina yetu. Mungu, kwa utukufu wa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Hii Jumapili ni Pasaka. Wewe unaenda kula Pasaka, wewe kare Pasaka, lakini sisi wengine tumeamua tunakuja hapa kuitwa majina mapya. Zimeisha. Zimeisha. Sasa labda tumpige Emma. Huyu hapa mtu mpigie labda atutumie. Wangapi zimepungua? Mimi nilitoa bahasha 200 tu. Sasa zimeisha. Wangapi zimepungua bahasha? Nyosha mkono. Kwa Yesu awampigie simu. Huyu anaweza akatusaidia huyu kutuletea hizi bahasha. Labda alete kwa 100. Sadaka yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, shika sadaka yako, simama kwa miguu yako. Wewe ukifika ndani tu mwambie Yesu, nataka jina jipya. Mwambie Roho Mtakatifu, jina nilonalo ndio liniita, kama sio lenyewe nipe jina jipya. Mtaanza kusemeshwa leo majina mapya. Yaani unaingia nyumbani unaanza kusikia jina fulani. Sasa hilo jina Mungu akusaidie kupitia hilo jina likawa ni jina lenye kuinua hatima yako njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako, inua sadaka yako sasa tumuombe Mungu. Muda wetu umeenda wapendwa. Muda wetu umeenda wana wa Mungu. Simama, simama. Tukimaliza kuambia sadaka, wote wenye nadhiri kwa ajili ya kazi ya Injili. Tunafikiri nadhiri zenu mnazijua, sivyo? Tukimaliza hapa nafikiri baada ya kumaliza kutoa sadaka, baada ya matangazo tutaomba, sio? Sawa sawa. Tutaomba. Utakuja na sadaka yako ile ulioahidi ya Injili kwa njia ya redio, sawa sawa. Kila mmoja anajua alimwahidia Mungu namna gani. Mimi sijui kama uliniahidi.
Ila wewe unajua ulisema na Mungu mwenyewe. Maana mimi hata nikiuliza kwamba uliahidi shilingi ngapi sijui. Labda nakumbuka za ambao wamenitumia kwenye simu, ngambia mchungaji mimi natoa hiki, mimi natoa hiki, hao ndo nakumbuka wako mbali. Kuna wengine wako mikoa ya mbali kabisa, kwa kumbe walitusikia siku ile tukiwa kwenye YouTube hapa. Wametuma na wenyewe sadaka zao. Kwa hiyo wewe ambao uliandikwa kwenye ile karatasi, basi ikifika muda tutakwambia hapa, tutaomba. Leo ndio Jumapili ya mwisho wa mwezi. Maana yake wiki ijayo inabidi tukalipie. Sisi watu tunalipa kwa mwezi mzima. Watu wanalipia kwa mwezi. Leo ni Jumapili ya mwisho tumemaliza. Gharama tulikuwa tumelipia mwezi wa tatu. Kwa hiyo Ijumaa na wiki inayofuata ni mwezi mwingine wa 4, tutatakiwa tuwe tumelipa tena kwa ajili ya mwezi mzima matangazo ya redio. Mungu wangu akubariki sana. Inua sadaka yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninaleta mbele zako sadaka hii, e Bwana. Ninakutolea wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, mwenye nguvu zote, katika jina la Yesu, kama ulivyoamuru tena ukaagiza ya kwamba viuzeni vyote mlivyo navyo, mkavitoe sadaka, mkavitoe sadaka, mkavitoe sadaka, weke hazina, mjiwekee hazina mbinguni, ambako nondo na kutu hawaingii karibu, wala wezi hawafiki wakaiba. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naileta sadaka hii mbele zako kama ilivyoandikwa, ilipo hazina ya mtu na moyo wake utakuwa hapo. Leta hazina hii madhabahuni pako, kwenye madhabahu ya mbinguni, mahali kokote, mahali kokote ambako moyo wangu umefungamanishwa na mashetani na wafu, na wafu, na wafu, majini na magonjwa, natoka. Moyo wangu naungamanisha na madhabahu yako ya mbinguni kwa sadaka hii, Bwana. Naomba uipokee, naomba uitakabari, naomba uiridhie kwa uweza wa damu ya Yesu na kwa nguvu ya jina lako Yesu. Sadaka hii ipate kibali mbele zako. Maisha yangu yaliyofungwa kwa nguvu za giza, uchumi wangu, afya yangu, familia yangu, tumbo langu, ndoa yangu, uchumi wangu, ufunguliwa, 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 ufunguliwa kwa damu ya Yesu. Kila sadaka walionitolea kwenye madhabahu za mashetani, kwenye madhabahu za majini, kwenye madhabahu za mizimu ambazo baba zangu waliabudu, kwenye madhabahu za miungu yao ambazo baba zangu walitumikia, ee Bwana Yesu, naileta sadaka hii kwenye madhabahu yako. Ninavyoiweka madhabahuni pako, ninajiungamanisha na nguvu zako za ufufuo, za ufufuo. Fufua maisha yangu, fufua biashara yangu, fufua wokovu wangu, fufua uchumi wangu, fufua ndoa yangu, fufua tumbo langu, fufua maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninakataa maisha ya makandamizo na magonjwa kwa jina la Yesu. Baba, pokea sadaka hii, itakabari na kwa nguvu zako maisha yangu yawe na mwanzo mpya kuanzia Jumapili ya leo, kuanzia Jumapili ya leo, kuanzia Jumapili ya leo, kuanzia Jumapili ya leo. Na kama nilivyoichukua hii bahasha, ninaomba kuitwa jina jipya la utambulisho wangu kwenye uso wa nchi, chini ya jua, kwenye biashara, kazini, kwenye huduma, kwenye ndoa. Naomba jina jipya, jina la utasa, jina la ugumba, sio jina langu, sio jina langu, sio jina langu. Sema sio jina langu, sio jina langu. Sema sio jina langu. Jina la magonjwa sio jina langu, sio jina langu. Kuna jina langu la utambulisho kwenye maisha yangu chini ya mbingu. Kuna jina langu la utambulisho kwenye kazi ya mikono yangu chini ya mbingu. Kwa jina la Yesu. Ninapoleta sadaka hii Bwana, neema yako iniatamie na maisha yangu yawe na mwanzo mpya kuanzia tarehe ya leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ipokee sadaka yangu kama ulivyoipokea sadaka ya Tabitha Dorcas, sadaka ya Kornelio, sadaka ya Henoko, mtu wa imani aliyekataa kufa. Na mimi Bwana naivaa imani ya Henoko, ninakataa, sitakufa kifo chochote cha kichawi, cha kutengenezwa, sitakufa kwa jina la Yesu. Sitakufa kifo cha wafavu wa wapagani, nakataa kwa jina la Yesu. Napoileta sadaka hii madhabahuni pako Baba yangu, ninaomba uniinue changu cha imani, huduma na wokovu wangu, uchumi na ndoa yangu, uzao na familia yangu, kwa jina la Yesu. Kila sadaka walionitolea kupiga maisha yangu, hayo mapigo yawarudie wao sawa sawa na Zaburi 44 mstari wa 5. Maana imeandikwa, watupingao wataanguka na watesi wetu watakanyagwa kwa jina la Yesu. Kila waliosimama kinyume cha hatima yangu waanguke na wakanyagwe kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako juu. Baba, asante, tumekutolea wewe Mungu, tumeileta kwako Mungu. Sadaka hii ni ya kwako Bwana, nasi tunaileta madhabahuni pako Mungu wa utukufu. Tunaikabidhi kwenye madhabahu yako takatifu ya mbinguni. Kupitia madhabahu hii, maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya utumwa. Maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya magonjwa. Maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya kilio. Maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya madeni. Maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya dhambi. Maisha yetu yasibaki kuwa yale yale ya mateso na matatizo. Baba, pokea sadaka hizi kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Mioyo yetu tunajiungamanisha na mahitaji yetu pia katika madhabahu yako ya mbinguni. Kupitia sadaka hii Mungu, ukaangalia hitaji la kila mmoja moja analohitaji kutoka kwako, umtende kwa wema kwa jina la Yesu. Pokea sadaka hizi Mungu, zifae na kupendeza mbele zako kupitia jina takatifu na tukufu la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Basi weka sadaka yako hapa.